Aliacha dakika ngapi? Mbili kwa mujibu wa
Amesema anaongeza ongeza hapo, niko na 22. Kwanza kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi, yani ni msiba. Na Waislamu mnisikilize, huu ni msiba, na msipochunga jahazi la Uislamu linazama leo. Kwanza Dr. Sulle hajaguza hoja zangu nilizojenga niliposimama, hajaguza. Nimejenga hoja kwanza, Qur'ani imepatikana kwa pango, na kwa pango aliitwa muhitaji wa majini, si ya Mungu. Hajavunja hiyo. Alafu akaja sasa yeye akaja akatoa aya katika Qur'ani 12:2 na 3. Haya maneno ni ya nani? Mimi Qur'ani iko kwa meza, nishakwambia si ya Mungu. Kwa hivyo maneno uliyoyasoma hapo ndani sio ya Mungu. Kama ingekuwa ya Mungu ungepita hoja zangu. Alafu nikakwambia hivi Dr. Sulle, Biblia, neno Bible, usije ukaibisha neno doctor, kwa sababu doctor linaingia katika meza ya wanachuoni wasomi.
Kabisa.
Neno Biblia peke yake nimekusaidia nilipokuwa naanza, musahafu, mkusanyiko wa maneno. Alafu Biblia mkusanyiko wa vitabu.
Biblos
Hivyo ndivyo nilikwambia. Alafu wewe ukaja ukaunga mkono, ukaniunga mkono katika hoja, ukakuja ukasema ndani ya hiyo Biblia nisomee Marko 1:14. Hiyo Marko 1:14 ikasema Yesu alipewa Injili. Sasa inakuwaje wewe unakataa Biblia tena unaitumia Biblia kujenga hoja yako? Yesu alipewa Injili, inaingia kwa akili?
Haingii.
Haingii kwa akili. Sasa wewe ile kitu ambaye nimeona kidogo ninaweza kukusaidia ni kwamba Kiswahili inakusumbua. Tunasema huyu anasumbuliwa na Kiswahili ni Mkenya, mimi ni Mtanzania najua Kiswahili. Sasa wewe hukuthibitisha mimi sijui Kiswahili, mimi nathibitisha wewe hujui Kiswahili. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8
Ndiyo, hajui Kiswahili huyu.
inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu,
Changamka Paulo. Mwasemaje sisi tuna akili
mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi inaifanya Taurati
na nini? Maliza. Tazama, imeifanya
kuwa uongo.
imeifaa
Imeifanya
Huyu Sulle tukimfanya mwizi ni mwizi, tumemfanya 15:91 Qur'ani.
si mwizi kuwa mwizi. Inasema inasema hivi
Ndiyo. Sasa kama ikifanywa inakuwa uongo. Haya, sikiliza hiyo kachubari
15:81 kitabu ni cha Qur'an 91 inasema hivi 15:91 kitabu ni cha Qur'ani, ambao
91 15. Ndiyo, ambao
wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammadi, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu,
ni nini? Wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa, na kwa mujibu wa elimu ya Kiswahili ya Sulle, ikifanywa inakuwa, na sasa Qur'ani imefanywa.
kuwa uongo wa uongo, inakuwa kuwa uongo, ni uongo.
Kwa hivyo Qur'ani ni nini? Wewe huoni Kiswahili yenyewe hujui? Waislamu huyo hajui Kiswahili. Alafu anakuja anasema, ananisomea Wakorintho wa kwanza 11:25, ananiuliza unakubali Yesu ni mpumbavu? Nakwambia sikubali, wewe ndio hujui. Sasa nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza 1:27. Sio Mungu mpumbavu, Mungu si mpumbavu, lakini wewe hujui kusoma Biblia. Sasa soma 27.
Wakorinto wa kwanza 1:27, Biblia inasema hivi, inasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia,
1:27. Inasemaje? Ndiyo. Bali Mungu. Kumbe Mungu sio mpumbavu, alichagua mambo
sio mpumbavu, mambo mapumbavu ya dunia, sio mpumbavu, mapumbavu ya dunia.
Kwa hivyo Mungu sio anachagua mambo Sasa wewe unaona elimu nayo, alafu unakuja unatuambia ati Mungu ati atalinda Qur'ani, alafu wewe mwenyewe hakulindi. Wewe uko hapa na mabau zao anakulinda. Huyo atalindaje Qur'ani na hakulindi wewe mwenyewe? Alafu akasema ati katika kitabu cha Mwanzo, msomaji, Mwanzo 32:24, kitabu cha Kiafrika, Biblia ya Kiafrika.
Mwalimu, Mwanzo
Sio Mungu alikuja kupigana na Yakobo, hapana, ni mtumishi wa Mungu. Ukimkataa mtumishi wa Mungu, umemkataa Mungu. Sasa unasema ati Mungu alipigana na Yakobo? Changamka pale katika maelezo 24
32:14, 32 inasema hivi 32:24, kitabu ni cha Mwanzo.
24 Mwanzo, piga maelezo. Ndiyo.
Inasema hivi,
Inasemaje? Mwanzo 32:24, Paulo.
32:24.
Pale chini tu kuna maelezo iko hapo, Biblia ya Kiafrika.
Inasema kuonekana kwa ujumbe wa Mungu au malaika ni alama ya uwepo hai wa Mungu katika maisha ya Yakobo.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Hapo chini katika 32 ina maelezo. Huyo sio mtu alikuwa mtumishi wa Mungu hapo.
Inasema hivi, hili ni jina la mji katika Gileadi.
Ndiyo.
Inasema kuonekana kwa ujumbe wa Mungu au malaika ni alama ya uwepo hai wa Mungu katika maisha ya Yakobo.
Ndiyo. Ndiyo. Wa nani? Si ndio? Huyo mtu aliyepigana na Yakobo ni mtumishi wa Mungu, sio Mungu mwenyewe. Kumkataa mtumishi wa Mungu ni kupigana na Mungu. Sasa unafikiri hata Yakobo alipigana na Mungu mwenyewe? Hiyo ni elimu ya wapi? Alafu akaja akasema hapana, yule Luka ameandika hadithi kwa Theofilo mtukufu. Sasa anasema ninakupea usahihi wa maneno. Sasa unakataa hadithi ambaye ameandika Luka. Msomaji, hebu kwanza nisaidie 28:44 Qur'ani.
Mwalimu, 28:44.
Sasa halafu nianze kukupa elimu. Kwanza wewe umetoka nje ya mada. Unakuja kuuliza ati Wakristo wapi wataingia peponi. Hiyo si mada. Ukitaka ongeza siku nikuonyeshe hakuna Muislamu ataingia peponi ya Mungu. Soma hiyo.
28:44, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema wala wewe hakuwa
Inasemaje? 28:44.
28:44 inasema wala wewe haukuwa upande wa magharibi.
Ndio. 68, 68, 68.
68:44 inasema hivi 68:44, kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani inasemaje? Twende.
Inasema niache, niache na wanaokadhibisha hadithi hii, hadithi hii, hadithi hii.
Inasemaje? Niache, niache nini? Ati nini? Maliza haya.
Qur'ani.
Kumbe hiyo Qur'ani ni nini?
Hadithi.
Sasa unakataa hadithi ya Luka, unakutakubali Qur'ani na ni hadithi bado. Si ukatae zote basi. Sasa sikia, hoja yangu ni hii, point yangu ni hii. Hii Qur'ani iko kwa meza, Mungu hana habari nayo, wala mtume wenu hana habari nayo. Wewe unakuja unaniambia ate Suratul Fatiha iko na aya 7 iko ndani ya Qur'ani. Muhammad hasemi hivyo. Hebu nisaidie hiyo kitabu nilichokisoma Riyadhu Salihina ukurasa wa 629. Muhammad anasema Qur'ani yake ni ya kukaririwa na iko na aya 7. Ile yenye unasema oh, iko na aya 6236 ni ya nani? Wakati Muhammad anasema yake iko na aya 7. Soma hiyo.
Abu Sa'id Rafi Ibn al-Maula amesema, aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla haujatoka msikitini?
Ndio. Enda kwenye point. Anasemaje? Ndio. Maliza.
Akanishika mkono.
Akanishika mkono.
Tulipotoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Ndio. Nikamwambia, ya Rasulullah, Twende.
Akasema, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Akasemaje? Maliza.
Ndiyo aya 7.
Turudia tena.
Ndiyo aya 7.
zenye kukaririwa, na ndiyo, na ndiyo, na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa.
Rudia, rudia, nini? Muhammad anasema Qur'ani aliyopewa ina aya ngapi?
Ina aya 7.
Upiti hapo. Kama ungekuwa msomi ungepita ndani. Ndiyo Qur'ani niliyopewa na ni ya kukaririwa, haiko ndani ya makaratasi. Nisaidie sasa hiyo 6-7 Qur'ani.
Inasema, na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka, wale waliokufuru wangelisema haya si chochote, haya si chochote, ni uchawi.
Inasemaje? Ndio, ndio, maliza, kwa mikono yao, bila shaka, ndio, ila, ila Kumbe Qur'ani ya Muhammad inakaririwa na iko na aya ngapi?
Iko na aya 7.
Tukipata ingine iko kwa makaratasi tusemeje?
Haya si chochote, haya si chochote, ni uchawi.
ila, ila Hiyo ni uchawi. Inaitwa message sent, meza hiyo hivyo hivyo. Msomaji, sasa hii Qur'ani hii kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 655.
Mwalimu,
Kuna Qur'ani inaitwa msahafu zenye zilikuwa zimeshakusanywa, alafu zilikuwa zimekusanywa na akina Abubakar Sadiq, alafu alipokuja bin Affan akasema zichomwe moto, zikachomwa moto. Zilipochomwa moto akaandika ingine. Sasa ni gani? Sasa kuna Qur'ani ya aya 7, kuna hiyo ya Ibn Affan, kuna hiyo Abubakar Sadiki na kuna hii yenu hapa Tanzania. Soma hiyo tusikie.
Kama ilivyotokea hili katika kipindi cha maswahaba, ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu, alichoma mishafu,
Ndio, alichoma na Qur'ani inaitwaje?
Na akaagiza
Qur'ani inaitwa msahafu, na hapo ilichomwa Kwa hivyo Qur'ani zikafanyaje?
mushafu, mishafu. Zilichomwa,
zilichomwa moto, zilichomwa moto Qur'ani. Alafu
inasema ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu na akaagiza kuwawakilishi wake wote kuwa mishafu yoyote ichomwe moto, isipokuwa ile isipokuwa ile aliyokusanya yeye.
ndio, ichomwe moto, Kumbe huyu alikusanya alafu ingine akasema ifanyeje?
yake, Ichomwe.
Sasa ni gani mnatuambia ni ya Mungu? Ni hiyo ilichomwa, ni hiyo aliandika, ama ni ile ya 7? Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Inaeleweka ieleweki?
Imeingia kabisa.
Kwanza mimi nataka wapatane wote. Kama kuna mwingine nataka ni huyu Shafi huyu. Huyu Shafi huyu. Kieleweke wewe. Ndiye nimebakisha. Huyu mzee nishamalizana na yeye. Na akabaki kuwa rafiki yangu. Sasa nimebaki Shafi na Kinyogori. Msomaji, sasa tunaingia katika hiyo, hapo hapo usifunge.
Mwalimu,
Sasa nifungua ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili
inaitwa ukurasa wa 656.
Inasema,
unasoma A B S D. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwana Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
mke wa Mtume Muhammad anasemaje?
Katika uhai wa Mtume SAW, Suratul Ahzab, ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200.
Suratul Ahzab Ndio.
Lakini Uthmani alipoandika mushafu, mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa.
alipoandika Maliza.
Yenye aya 73 tu.
Twende.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, Zimefanyaje?
Zimepotea.
Aya za nini?
Aya 127 Zimepotea.
zimefanyaje? Alafu unatuambia ya Mungu. Mungu anaachilia kitabu yake kwa aya zipotee. Soma ba.
Kipengele ba.
Ndio.
Mwana Aisha anasema, kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi na aya ya Radhatul Kubra.
mke wa Mtume, Alafu sasa hapa, kwa sababu naona huyu anataka kusaidia hawa watu, huyu anaitwa Bo.
Mara 10.
Kuna madai ya Suni na kuna madai ya Shia. Suni wanakubali hayo madai. Soma hiyo.
Inasema kwa hakika, ilishuka ayatul Rajmi na aya ya Radhatul Kubra mara 10, Mara 10.
kwa hakika twende maliza Ndio.
Na ukurasa wa aya hizo
Na ukurasa wa aya hizo
ulikuwa chini ya kitanda changu.
ilikuwa chini ya kitanda changu.
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Alipofariki Mtume
sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake, Akaingia ndani.
maliza, twende. Akaingia Nani?
Mnyama
Mnyama
wa kufugwa, na akaula
sijui ni nani huyo. Ehe, akaula nini?
ukurasa huo.
Wewe unataka kuniambia ati Mungu aachilie aya yake, kitabu chake, aya ikuliwe na mnyama na amenyamaza? Wewe, Qur'ani sio kitabu cha Mungu.
Kipengele C
Vitabu vya Mungu vimekusanywa ndani ya Biblia. Vitabu vitano vya Musa viko ndani, vitabu vya manabii kama Isaya ziko ndani, Ezekieli, Daudi, zote ziko ndani. Kwa kukusanywa vitabu hizo, neno linaitwa Biblia. Sasa unataka kuniambia ati nabii gani alipewa vitabu? Hiyo ni swali gani? 22:12 Ufunuo.
22:12 inasema hivi, 22:12
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Alafu niwaulize Waislamu, Allah aachilie Torati iharibiwe akiangalia, tena akuje aachilie Zaburi iharibiwe akiangalia, tena aachilie Injili ikiharibiwa, alafu atuambie atalinda Korani. Inawezekanaje? Vitabu vitatu vimeushinda, moja ndio linabaki ate analinda. Ai, inaingia kwa akili ya nani? Soma hiyo.
22:12, kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami.
Aha. Hebu soma 20:12.
20:12 inasema hivi katika 20:12, kitabu ni cha Ufunuo.
Ndio. Mali
Biblia inasema 20, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu
inasemaje? Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Maliza. Wewe ati na Biblia ni
mkusanyiko wa vitabu,
vitabu, ni vitabu.
ni vitabu,
Akaona vitabu vikifanyaje?
na vitabu vikafunguliwa,
Vikafanyaje? Kutoka Mwanzo
Ufunuo
mpaka Ufunuo. Hizo ndio zinaitwa vitabu, Biblos, Biblia. Sasa akatoka nje ya mada, akatoka nje ya mada. Sura, wacha nikuambie kitu moja. Ukitaka tuweke mada hapa kati ya Waislamu na Wakristo, nani wataurithi uzima wa milele? Uweke hapa uone kama hapata jibika. Sasa wewe unakuja sema hii Biblia kuna mahali nasema Wakristo wataingia peponi, paradise. Hiyo ni kama kuuliza polisi kama kuna tear gas. 29 29 kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 3:29.
3:29. Na kama nyinyi ni Wakristo basi, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
Wagalatia Waislamu hata nani? Aha, ndio mumekuwa uzao Wanaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Unataka kuniambia Ibrahimu atakuwa jehanamu? Wakristo watakuwa mahali Ibrahimu yuko. Ibrahimu yuko wapi? Mathayo 8:11.
Inasema hivi katika 8:11, nami nawaambia ni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, wa mbinguni, Ibrahimu wa Kristo
Ndio. Aha, ndio, ndio, maliza, ndio, katika ufalme wa pamoja na nani? Na kama nyinyi mtakuwa mahali Ibrahimu atakuwa, na atakuwa wapi?
atakuwa mbinguni.
Basi na ndio unaona majina yote ya watu kanisani imeandikwa mbinguni. Watu wa msikitini majina yao mbinguni absent, hawako. Msomaji, sasa tunarudi sasa, hebu nisaidie Qur'ani 2:78.
Mwalimu, 2:78.
Tena ujue wanasaidiana, wako wengi pale, lakini bado wanalemewa. Waona viki kama alikuwa peke yake, si tungemubatiza. Soma hiyo
2:78.
2:78 Qur'ani.
Oh, inasema hivi katika 2:78, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Hii Qur'ani Mungu hana habari nayo, ni nyinyi mnasema ni ya Mungu na si Mungu aliandika. Nikawauliza waandishi wake ni akina nani? Waliambiwa waandike na nani? Mbona mnawaficha?
Si mimi nimewatoa, manabii waliandika. Mbona hawa mnawaficha? Msomaji changamka.
Inasema basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Ndio. Maliza.
Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema hiki
kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na hawa wanasema hiki Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanasema uongo huo, ili wachukue thamani ndogo kiulimwengu.
Wanasema uongo huo Ndio. Maliza.
Basi ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ya Mungu.
Ole wao Twende. Ndio. Maliza.
Na ole wao kwa yale wanayoyachuma.
Na ole wao Maliza.
Na walisema hatutagusa moto wa Jahannam isipokuwa kwa siku chache tu.
Maliza. Kwa hivyo wanaandika kitabu wanasema ni cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Na kumbe si cha nani?
Si cha Mwenyezi Mungu.
Wale walioandika hii Qur'ani, hao wale waliandika walidai ni ya Mungu na Mungu hajahusika kwa waandishi hao. Ni akina nani? Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 8. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, sikiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka haieleweki?
Inaeleweka.
Haya, tupe habari.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa wa 8.
Ndio, ukurasa wa 8. Maisha ya Mtume Muhammad.
Niko nayo.
Hebu soma ukurasa wa 8. Waandishi, ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Mtu wa awali, aliyejifundisha kusoma na kuandika, katika mji wa Maka, alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Mtu wa awali ndio, Maliza.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, naye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende. Changamka.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwepo watu 6 tu, katika Maka, waliokuwa wakijua kuandika.
ndio, ndio, ndio,
Katika hao Wanne wao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio Waandikaji wa wahi, aya za Qur'ani.
ni nani? ndio, nani? Wa kwanza
watu hao ni Abubakar, ni Sayyidina Abubakar.
Simama. Kumbe mwandishi wa kwanza anaitwaje?
Sayyidina Abubakar.
Chukua Mayunga ukurasa wa 49 nimalize. Changamka.
49.
Ni dakika moja peke yake imebaki.
Inasema hivi.
Dakika imeisha.
Time imeisha mwalimu.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kwanza kama
fikia batili mbele yake,
Qur'ani hii haitapitiwa na batili mbele yake wala Na nyuma yake.
wala nyuma yake. Angalia 41 42.
Qur'ani akaleta na reference shekhe pale.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo Kuilinda.
tutakaoilinda. Kwa hiyo Qur'ani haiwezi kufanywa hivyo anavyofikiria yeye. Kwa mujibu wa maelezo pale yamefafanua chini. Sasa Ndacha badala ya kusoma mpaka chini anasoma kipande kidogo anakata ili awadanganye watu. Tumefyeka kichaka chako, tafuta pa kukaa. Lakini alisimama hapa akasema hapana, Muhammad kapewa aya 7 tu ndio Qur'ani. Qur'ani nyingine sio Qur'ani. Ndacha, njoo tukufundishe. Huna ulazima wa kuwa mwalimu wakati hujasoma. Njoo tukufundishe. Aya 7 Muhammad kapewa na aya zingine za Qur'ani Muhammad kapewa. Qur'ani 80 13 15. Maliza maneno.
Naam. Qur'an 80
aya 13 mpaka ya 15.
Mawaidha haya
yanatoka
katika Qur'ani, katika kurasa zilizoheshimiwa.
Yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Zilizotukuzwa.
No, 15 87, samahani.
15 Haya.
87. Anza na hiyo.
15 87 tuanzie hapo. Okay, naam.
Muhammad kapewa nini?
15
87.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.